Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko na hii exclusive interview tumemfuata Octavian Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Kule Zanzibar alikuwepo, alishuhudia mkondo wa kwanza nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya Simba Sports Club tarehe 27. Mnyama Simba leo ameondoka Octavian kuelekea kule South Africa katika mchezo wake wa pili, mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch. Karata mnazichangaje Octavian kufuzu kwenda kutoa fainali? Muda huo huo watani wenu wa jadi Young Africans wanasema shughuli ndio imeishia hapa.
Kwanza tumshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi. Simba Sports leo wameondoka, kwa uwezo wa Mungu watafika salama. Simba Sports hatuishii hapa, kauli mbiu. Kwa hiyo tuwaambie tu wanaosema Simba mwendo kaumaliza, Simba mwendo hajaumaliza. Lile goli la Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua linaenda kuipeleka Simba fainali. Linaenda kuipeleka Simba fainali, na yaona matokeo ya kule yakienda kuwa matokeo ya sare.
Matokeo ya namna gani?
Matokeo ya 1-1 au matokeo ya bila goli. Ndio matokeo nayaona mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anavyoniongoza. Yes.
Ila Stellenbosch mmecheza nao mzunguko wa kwanza, mmewaona vizuri uchezaji wao. Wamemtoa mtu kama bingwa mtetezi. Hii haiogopeshi kwa Simba Sports Club?
Hii haituogopeshi na haitutishi. Simba Sports sio Zamalek. Simba Sports sio Zamalek. Najua wanatamani kuwatoa wakubwa wote ili waweze kusonga, lakini tuwaambie tu Simba Sports hatuishii hapa. Kwa kama hatuishii hapo, basi uwezo wa kututoa hawana. Wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wanacheza kitimu, lakini tunaambia Simba Sports ni kubwa kuliko wao na tuna wachezaji wakubwa kuliko wao.
Labda hii kauli ya watani wenu wa jadi Young Africans wakisema Simba Sports Club ni kauli ambayo inaishia hapa, kwa hiyo fainali kwao kufika wasahau kabisa.
Hatujibizani na watu ambao wanacheza mchangani. Wao timu zao ni za mpaka wawape magolikipa chochote kitu ili washinde. Hatuchezi ligi hiyo. Sisi tunacheza kombe la shirikisho barani Afrika ambayo anatakiwa mwanaume pambane kwa uwezo wake. Baada ya kutoka hapo, kocha alaumiane na wachezaji wenzake, sio kuwatumwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo wewe wachezaji wake. Kwa hiyo Simba Sports hatuwezi kuwajibu watu ambao wanacheza ligi ya kivyao vyao na wanapata ushindi kivyao vyao. Sisi tunacheza mashindano ambayo tunapata matokeo kwa uwezo, na tunawaambia kwa uwezo wa Simba Sports hatuishii hapa. Tunaenda fainali, hatimaye RS Berkane anaenda kukutana pumzi ya moto kwa mara nyingine tena ndani ya Simba Sports.
Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, akiwa anasema Charles Ahoua alikosa goli, ni wao wenyewe kweli anakiri hicho kitu, lakini anamtetea kwa upande wake, ni makosa ya kibinadamu. Ni sahihi kwa wana Simba Sports Club muda huu Charles Ahoua kutokubezwa kuelekea katika mechi yenu ya pili dhidi ya Stellenbosch.
Kwanza mwana Simba yote anayejitambua hawezi kumtukana Charles Ahoua kwenye media. Ni kweli alituumiza, ni kwa sababu tulihitaji furaha zaidi, haiondoi kusema hivyo, lakini utakuwa mwana Simba wa ajabu, mdhaifu na mwenye matatizo ya akili endapo utakaa kwenye media na kuanza kumsema Jean Charles Ahoua. Na kuna wana Simba ambao wamefanya hivyo, ndio maana mpaka rais wa heshima na mwekezaji ndani ya Simba Sports ameweza kusema na kutwiti kwamba tumtie moyo kijana. Huwezi kuwa mwana Simba ambaye mchezaji akikosea utamtukana. Kweli Jean Charles Ahoua alikosea na yeye binafsi aliumia. Ni makosa ya kibinadamu na huwa yanatokea siku zote. Hakutarajia kufanya vile kwa sababu alijinamia zaidi, alikuja kufanya maamuzi, anakuja kushtuka tayari kashaikosa goli. Wana Simba tumtie moyo. Mpaka hapa tulipofikia ni mchango mkubwa wa Jean Charles Ahoua. Hata goli lilofungwa ni uwezo binafsi wa mchezaji. Kwa hiyo utakuwa mwana Simba wa ajabu endapo utaanza kumsema Jean Charles Ahoua kwa mabaya ukasahau mazuri mengi ambayo kafanya Jean Charles Ahoua.
Watu wengi kwa na wapenzi na mashabiki wa mpira wakisema Simba Sports Club ni timu ambayo inacheza vizuri zaidi, hasa hasa kwa upande wa Elie Mpanzu Kibisawala, lakini wanashindwa kupata goli. Shida ni nini Octavian Simba?
Kwanza ukimtaja huyo malizia Volcano. Yaani ni mtu ambaye amekuja dirisha dogo lakini ameimarisha. Yaani ni winga ambaye ni winga tishio na ni winga hatari. Kitu ambacho kinatugharimu wana Simba mpaka sasa hivi kupata matokeo ambayo yanakuwa si mazuri zaidi, ule umoja. Wachezaji wamekuwa na ile umimi, nataka nifunge mimi. Hicho wana Simba mpaka sasa hivi kilipofikia kwenye mechi hizi kimejaribu kutugharimu. Mechi ambayo imetupeleka nusu fainali na mechi ambayo inatakiwa itupeleke fainali, wana Simba tumekuwa na ile hali ya uchoyo. Kwa hiyo tujaribu, wachezaji wa Simba wajaribu kucheza kitimu kama walivyozoea.
Yaani mpe mwenzio ambaye upo kwenye nafasi nzuri afunge. Naiona Simba ikienda kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika endapo tutacheza hivyo kwa umoja kama tulivyozoea.
Watu wengi wanalalamika sana kwa mwalimu Fadlu Davids kuto kumpa nafasi Ladack Jumaa Chasambi, kwa maana amekuwa na kiwango bora zaidi katika mashindano ya kombe la shirikisho hata katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ni sahihi kwa sasa hivi mechi ya marudiano dhidi ya Stellenbosch, Ladack Chasambi apewe nafasi katika mechi hiyo?
Wanaomlaumu kocha ni wana Simba au ni wachambuzi wa habari, mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba.
Au sio wana Simba hao? Au ni watu ambao wanatumika?
Kwa Ladack Chasambi.
Unajua kuna wana Simba na kuna wanaotumika. Wana Simba sisi hatuwezi kumlaumu kocha Fadlu na kikosi anachokipanga. Huu sio muda wa kupangiana vikosi. Na baada ya matokeo fulani ukaja na interest zako binafsi ukasema fulani kwa nini hapangwi. Mchezaji mpaka ukishaona yupo juu jukwani, hayupo hata kwenye wachezaji wa akiba, jua kuna changamoto. Inawezekana mazoezi hakuperform au kiafya yuko vizuri. Kwa hiyo inapofikia stage sisi tukawa sasa ndo makocha, basi kocha Fadlu atuachie timu yetu tunapanga wenyewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumemwamini, tumempa kandarasi, katufikisha mpaka hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo wana Simba tunamwamini kocha Fadlu, hao wengine ambao wanatumika waache waendelee kutumika, lakini kocha Fadlu ni kocha ambaye ni professional coach. Ndio maana kaiweza kuivusha Simba kwenye hatua tulikuwa tunaitwa makarobo, lakini kupitia kocha Fadlu Davids tumeweza kufika nusu fainali na hatimaye tunaitafuta fainali. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kocha anatukosea wana Simba. Kocha apange kikosi anachokiona kinampa ushindi. Kocha apange wachezaji ambao anaona wanaenda kumpa kila anachokitaka na si vinginevyo.
Unaiona na nafasi ya Clatous Chota Chama katika mashindano hayo kama angekuwa Simba Sports Club katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Siwezi kumuongelea mchezaji ambaye kaigharimu timu kwenye mechi ambayo tumepigwa goli 5. Huyu alikuwa mmoja wapo aliyesababisha Simba kufungwa goli 5. Ni kitu ambacho Simba Sports hiyo alama. Waziri Tambiko, nikwambie kitu kimoja. Simba Sports ikifungwa goli 5 kimataifa itasahaulika, lakini sio kufungwa na mtani. Kwa hiyo huyo mdudu hata sitaki hata kumsikia kwenye masikio yangu.
Chama Clatous.
Chama Clatous ni mchezaji ambaye tulimheshimu na wana Simba tulikuwa tunampa heshima kubwa sana. Ilifikia stage Chama akitolewa tunatamani kocha aondoke, lakini sio Chama kutolewa ndani ya uwanja. Lakini huyo mdudu sasa hivi sitaki hata kumsikia kwenye masikio yangu. Alijikuta ni mkubwa kuliko Simba Sports.
Chama yule aliyopeleka robo finali 5.
Haijalishi ametuumiza pakubwa kuliko hata furaha aliyotupa. Halafu kibaya zaidi anaondoka kuonyesha kwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatugharimu. Anatuambia anaenda kuchukua ubingwa. Kiko wapi? Ubingwa wa Afrika kachukua. Mwaka kundi. Shwa! Hiyo ndo Simba Sports blaza. Simba Sports achanao kwa mema. Ndio maana wachezaji wengi waliotoka Simba Sports leo hii Simba Sports inacheza, wanaitakia kila laheri Simba. Hata leo hii wakija Simba Sports tunawapokea kina Emmanuel Okwi, kina Tadeo Lwanga wameondoka ndani ya Simba Sports. Hata makocha yeye mwenyewe kaondoka kwa mbwembwe, leo hii mwisho wa siku kashai unfollow huko aliko, kafollow klabu ya Simba Sports. Simba Sports ni taasisi kubwa, alafu ni taasisi ambayo inawapenda wachezaji waliopita na huwa inawajali. Alitumika akaenda kimeemuko, lakini sasa hivi anakumbuka kwa kwamba nyumbani kulikuwa kuzuri zaidi kuliko aendako.
Moja ya interview mwalimu Fadlu Davids akisema anahitaji namba 10 mzawa. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanasema kweli Simba Sports Club ina shida na namba 10 na shida na namba 10. Ni sahihi Faisal Salum, maana anahusishwa na Simba Sports Club kuja katika klabu ya Simba kuwapa Simba mafanikio yaliyokuwa bora zaidi?
Nipo tayari kutoa pasenti ya mshahara wangu kuipa Simba Sports au kwa ajili ya Simba Sports kumsajili Faisal Salum Toto. Sawa, Faisali ni mchezaji mkubwa, yani hiyo haipingiki. Ni mchezaji mkubwa kwa Tanzania. Ukizungumzia namba 10 kwa ligi yetu ya kibongo kwa sasa hivi, huwezi ukaacha kumtaja Faisal Salum. Ni mchezaji mzawa ambaye tunamuhitaji toka mwanzo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Yaani kama isingelikuwa hivyo vigingi alivyowekewa na nyuma mwiko, na imani Faisal Salum angekuwa anacheza Simba Sports mpaka sasa hivi. Lakini kulingana kuna vigingi viliwekwa, ndio maana mpaka sasa hivi naona Faisal hatujaweza kupata huduma ya Faisal. Lakini nikuhakikishie tu, Faisal endapo atamaliza mkataba wake na Azam Football Club, endapo atamaliza mkataba wake na Azam Football Club, Faisal atakuja kucheza Simba Sports, labda aende nje. Lakini sioni nafasi ya Faisal kwenda nje kwa sababu Simba Sports tupo tayari kuweka dau nono kuipata huduma namba 10. Kiukweli namba 10 kwa Simba Tunaye Charles Ahoua, lakini anahitaji mtu ambaye atakayempa pressure na yeye ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Labda kuondoka kwa mapema Simba Sports kuelekea kule Afrika Kusini na Mwalimu Fadlu Davids kwa kwenda kama ni nyumbani kwake South Africa. Hii ni morali kwa wana Simba kwenda kufuzu kwenye hatua ya fainali.
Tumeenda mapema, kocha kataka twende tukale chakula pamoja na familia yake. Familia yake wamemiss kikosi cha Simba Sports kwenda kukaa nacho. Kwa tumewapelekea familia ya Fadlu Davids kikosi cha Simba Sports mapema, tunaenda kurelax South Africa. Simba Sports maisha tunayo, tunajiweza. Simba Sports tunaweza kwenda sehemu yote tukaishi ndani ya muda mrefu kwa sababu uwezo huo tunao na nguvu hiyo tunayo. Ndio maana tumempelekea kocha timu mapema ili akaiandae vyema akiwa nyumbani na familia akiwa katulia. Tunaenda kufanya ubaya ubwela ndani ya South Africa. Wachambuzi wa mchongo wa bongo hawatokaa waamini kile tunachoenda kufanya kule South Africa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa usafiri pamoja na marazi kwa Simba Sports Club kuelekea kule South Africa. Na leo Tajiri Mo Dewji ametoa shukrani za dhati kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana kwa kile ambacho Simba amepatiwa usafiri pamoja na malazi. Unazungumzaje Octavian Simba?
Mama ameonyesha ya kwamba ni mwanamichezo namba 1. Ameonyesha hilo na amedhihirisha hilo. Ilikuja kapu la mama kama mnavyoona sasa hivi natolewa goli moja kwenye hatua hii 20. Mama anazidi kutufanya wanamichezo tuzidi kufurahia uwepo wake kwenye madaraka na tunazidi kumwombea kwa Mungu haya anayofanya kwenye michezo ayafanye mpaka kwenye jamii, kwenye barabara za mitaani ili tuweze kuwa na Tanzania bora. Mama ni mtu ambaye amefanya tutembee vifua mbele wana michezo kwa sababu tunafaidi matunda mazuri ya mama. Tumuombee kwa Mungu tumjalie maisha marefu na tuombe asiishie hapa. Tuombe asiishie hapa, aendelee kufanya makubwa. Timu zinamhitaji yeye, tunamuona anazidi kupambana kwa ajili ya kuifanya ligi yetu ipae na timu zetu ziendelee kufanya vizuri zaidi.
Kwa kile ambacho watu wanasema alichokifanya golikipa wa Fountain Gate Football Club John Noble, kocha wake mkuu akiwa analalamika bwana ameuza mechi. Kwa namna ambayo amefanya John Noble ni makosa ya kibinadamu ama ni kauli ile ile amesema mechi imeuzwa?
Hayawezi kuwa makosa ya kibinadamu ya kujirudia kwa goli mbili kama zile. Yaani mpira unao wewe, halafu unampasia mpinzani. Mpira unao wewe, unafungwaje magoli kama yale? Yaani kama kocha ambaye anakaa na wachezaji kambini, anajua uwezo wa wachezaji kambini, wachezaji wake wote, anakuambia John Noble kauza mechi. Hiyo dhahiri shairi. Ndio maana tunawaambia kwenye ligi yetu kivyetu vyetu, tukienda nje shwa mapema. Ndio maana unaona mtu anakuja anafungwa chuma mbili nyumbani hapa hapa. Anakuja hapa atafuta goli moja la kwenda hatua ya robo finali anashindwa kwa sababu kazoea ligi ambayo kama alivyosema kocha wao hapati ushindani. My brother, huwezi kuwa unashinda magoli kama alafu ukajisifu ni mkubwa. Ndio maana kwenye rada za kimataifa huonekani kwenye top 10. Ni kwa sababu ushindi wako unaopata kimazabe mazabe. Timu uzizamini, uwatie motisha wachezaji wa timu pinzani ili upate matokeo, ndio kinachoendelea. Ndio maana unaona akikutana na timu ambazo kuna watu ambao hawataki janja janja, anapata shida sana. Ndio maana hata kuelekea mechi ya Tabora ulisikia mtandaoni vitisho vilikuwa vingi, kuna watu wakitishwa nini na nini. Ndio maana mpaka ushindani unakuwa ni dhaifu. Tunakuwa na ligi ambayo ni kubwa kwa ajili ya kupaishwa na Simba, lakini haina ushindani kwa baadhi ya timu fulani. Simba Sports ambayo inapata ushindani, ndio maana unaona hata ikienda huko inaonyesha ukubwa wake, kwa sababu tunapata matokeo kwa jasho na damu.
Kwa kile ambacho amekisema meneja wa habari wa mawasiliano ya Young Africans Ali Shabani kama akisema wao wamebakisha mechi tatu tu kutamatika kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025. Mechi ya mtani wa jadi Simba na Yanga wao hawaitambui, wanajua ishachezwa tayari na kauli yao ile ile, hatuchezi.
Hatuchezi huku wanaitaka Simba Sports. Unajua bwana, ndio maana yule jamaa alisemaga ambao wana akili ni wawili. Huwa nakubaliana naye. Hamchezi, halafu mnasema mnaitaka Simba Sports. Mna akili kweli? Hawa watu wana akili. Tuwakumbushe tu, kama hamchezi, sisi tunaitaka hiyo mechi. Kwa nyewe kama hamchezi, msisahau kama hata ile mechi ya kwanza itafutwa. Kwa kama ikifutwa, sisi hatutopewa pointi 3 za mezani. Bali ile mechi ikishafutwa, ubaya ubwela, Simba Sports ile inachukua ukombe bila kucheza, inachukua kombe pasipo shida yoyote. Nyie hamtocheza, sisi hatutaki pointi 3 za mezani, tunataka ile mechi ya mzunguko wa kwanza ife tu. Maisha mengine yaendelee.
Neno la mwisho kwa Stellenbosch.
Simba Sports ni kubwa kuliko nyie. Simba Sports Tunahitaji fainali hatimaye tuchukue kikombe hichi. Kwa hiyo kupitia kocha Fadlu Davids tunakuja kufanya ubaya ubwela, na imani muda mchache ujao timu itakuwa imeshafika. Tumekuja South Africa, hatujaja kutalii. Tumekuja kwa ajili ya kushindana na kuchukua pointi moja au pointi zote tatu ili tuweze kwenda fainali. Kwa hiyo kwa hilo mtusamehe, tunajua tumekutana vikwazo vingi South Africa kwenye mechi mbili. Tumetolewa kwenye mashindano mechi mbili, hatupo tayari kutolewa kwa mara tatu na South Africa. Hii hatuishii hapa.
Nikushukuru sana Octavian.
Asante, nikutakie kazi njema.